Ya tanzia ambapo hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Ekhasolo, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanaume mmoja kuuawa kikatili. Mwili wa mwanaume huyo ukikatwa shingo na kunyofolewa sehemu za siri na ulimi. Polisi wanaofanya uchunguzi wamemchukua mwanamke mmoja, mama wa watoto 4, ambaye ni mkewe marehemu, ili kuwasaidia na uchunguzi. Kulingana na wanafamilia wa mwenda zake Emmanuel Sikuku, familia hiyo imekuwa na mgogoro kwa muda sasa, huku ikiaminika kwamba marehemu aliponea kifo cha sumu mwaka uliopita. Familia hiyo sasa ikitoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina kubaini waliohusika kwenye mauaji hayo, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha wafu cha Bungoma.
Akasema yeye hajui, lakini alisema tu abebe mahindi. Ndio wakamshika. Akasema sasa apelekwe kwa polisi kama bado tunatafuta Ango. Tukaenda na yeye mpaka huko, tukamweka kwa polisi, tulikuwa tumeacha huko watu wanamtafuta. Tukapigiwa simu Ango amepatikana, wamemfunika mabati kwa room yake. Tupoza huyo askari wakamchukua wakamweka ndani, tukakuja kuconfirm kweli Ango ameaga. Wamekuwa na mgogoro last year, alimwekea sumu kwa chakula. Tukafanya hiyo kesi, akasema hatairudia. Sasa ni mgogoro ambao umefutana kitu kama mwaka mbili hivi.
Tumepata kwamba ameshauawa, amekatwa sehemu zake za siri, ametolewa ulimi na pia alichinjwa kwa shingo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunashutumu na tunaomba serikali iweze kuchunguza. Himizo tu kwangu ni kwamba tukue waangalifu sana katika familia zetu, especially wazee wenzangu, ndugu zangu ambao tumeoa. Kama kuna mzozano wowote, tuweze kutoka kwa haraka, tupate ushauri wa wazee na hata kanisa ili tuweze kusuluhisha isifike mahala hapo. Langu tu nawaomba kwamba serikali imechukua kesi hii kwa mikono yake, tuache serikali ifanye mambo yake.
Kutoka Bungoma.